Mgomba, nakuamuru kwa mara ya mwisho. Nahitaji unionyeshe mtu aliyekufanya wewe kuwa kimvuli cha marehemu. Yupo wapi? Je, yupo ndani? Yupo nje au amejificha chooni? Nakuamuru nionyeshe mara moja. Binti, ndugu yako yupo humu ndani. Sasa ni wakati wa mimi kwenda kufanya utaratibu wa kumrudisha awe hai. Alafu baada ya hapo, huyu aliyetenda haya mambo, aliyemfanyia ndugu yako, tunamsweka. Kazi yangu.
Wewe una furaha, kijana wako anakufa kule. Subiri msiba kwenye nyumba yako.
Ha? Kaniletee maji, sasa unacheka nini sasa? Kwa nimeongea jambo la kufurahisha hapa? Wewe Aisha wewe. Kaniletee maji. Umechanganyikiwa nini? Umechanganyikiwa?
Wewe unajifanya mjanja sana, si ndio? Unajifanya unajua kufuatilia maisha ya watu. Sasa leo ndo mwisho wako. Ngoja nikuoneshe kwamba kizaizai kinakuwaje na utakicheza hiki.
Ama kweli ndege mjanja hufia kwenye tundu bovu, yani hunasa. Leo umenasa. Hivi unanionaje? Unahisi mimi mrahisi sana kukamatika na umbwa kama wewe? Sasa mimi siyo umbwa mdogo, mimi ni umbwa mwitu. Sasa leo nakulamba.
Mapombe, nasikia watu nawashawishi kwenda mjini, lakini sio kitu kibaya. Na nimesikia pia una mpango wa kumuua Ntandu. Hii sio sawa kabisa. Ni bora uandae maandamano ili usije ukajisababishia dhambi za bure.
Sura Mbili, mimi nimekuelewa, na katika hili inahitajika hekima kubwa sana. Akili kontena, nguvu kisoda. Mimi nakuahidi tu nitatumia njia safi na salama ili kufanikisha hili.
Sawa. Na mkifanikiwa kwenda mjini, nakuomba sana lile swala langu ambalo nakwambia kila siku, mniangalizie mdogo wangu aje arisi mikoba hii.
Sasa umeshasema kuwa ameondoka muda mrefu sana kijijini hapa na mama yako. Sisi tutamtambuaje?
Utajaribu kuongea na Ntandu. Naamini kupitia kiganja chake anaweza akamtambua. Na kuna kingine kitu nitakupa ambacho kwenye familia yetu kila mtu anacho, ambacho kinaweza kikafanya kuweza kumtambua kwa haraka.
Basi sawa, mimi acha nikuondoe hofu. Tukifanikisha katika safari hii, kila kitu kitakaa sawa. Tutaenda mjini na tutarudi naye, wala usijali.
Sawa, naamini katika uwezo wako.
Haya, wea haya, usiojulikana unaishi wapi, kazi yako nini? Mbea wa mtaa. Hai hai, mbona unachechemea vipi?
We acha tu Dasibu. Nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kila siku kule. Sasa kuna vijana wawili nilikuwa napeleka taarifa, wakanikamata wakaanza kunipiga. Hiki ndio kilichonikuta. Wameniteua mguu. Walitaka nivunje kiuno, Mungu wangu. Ai.
Hivi kuna watu hamna hata mshipa wa aibu. Hivi huoni aibu kusema eti nilikuwa napeleka umbea, kuna watu wame... Ha! Wewe si mwanaume wewe? Eh? Hivi kikao cha mwisho umehudhuria cha wanaume wenzio? Maana naweza nikawa naongea kumbe hata kikao cha mwisho hujui ajenda ilikuwa nini. Tafuta kazi ufanye baba. Unafanyaje kazi haina mshahara zaidi ya kuvunjwa miguu mwisho uvunjwe figo? Eh?
Sawa. Nitaacha. Nimekuelewa. Nani? Dasibu. Kwani hii ndio dawa ambayo unaenda kumuulia Muhina?
Unasemaje wewe?
Mimi niliwasikia vizuri tu wakati mnapiga story kati ya wewe na Halima, mkiwa mnapanga mipango ya kumpelekea Muhina dawa ili aweze kufariki.
Hiyo ndo ambakati chembe kidevu. Kiamka hapo meno ya chini huna, umbea unakoma. Mswaki wewe.
Kweli kila kazi ina changamoto zake. Siku mbaya kazini kwangu, ila siwezi kukata tamaa.
Tofa, samahani kwa kusimamisha hapa barabarani. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Mama aliniambia kuwa utanioa. Sasa mimi nilikuwa nataka tuanzishe mahusiano kabla hujanioa, ili kija kufikia hatua ya kuoana tuwe tushazoeana.
Unajua siku zote ninavyokuona nyumbani kwetu, nilijua tu lazima kitu kama hiki kitaendelea. Sasa ngoja nikwambie, kwa mtu mwenye akili na utashi, kati yako wewe na mama, nani anaweza akamuona mjinga? Yaani wewe bado binti, damu inachemka, unaenda kusikiliza maneno ya mtu mzima anayekaribia kuzeeka na kuiaga dunia. Wewe uko sawa wewe? Wewe uko sawa au mwenda wazimu? Yaani mimi nikuoe wewe wakati wewe mimi nakuona kama mdogo wangu? Sasa usitake kukaribisha ibilisi wakati wa amani. Mimi nakuheshimu kama mdogo wangu. Sasa kama ndio una balehe, Unaanza kutamani ngono ovyo ovyo, mpumbavu wewe. Koma.
Lakini Tofa, ukiachana na mama yako kusema, mimi mwenyewe nakupenda. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu.
Ila shetani anapokuandama anakukutanisha na mtu yoyote anayemtaka yeye. Sasa nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho. Ukija kuzungumza tena swala kama hili na kuwasha vibao. Mwehu wewe.
Mkuu wangu Mapombe, leo nimekaa nikawaza, nikaona kama ni maamuzi mazuri. Ili tufanikiwe kumua Ntando, inatupasa tumuibie vifaa vyake. Je, tutaweza?
Heshima si busara, bali hekima ni ngao. Kwenye hili inahitajika hekima kubwa sana. Kuna maamuzi nimechukua, nahisi yatakuwa ya busara sana. Kwa sasa hivi swala la kumuua Ntando nimegairisha, ila nahitaji tufanye maandamano. Hivyo basi inapaswa mujiandae katika hili, na nakuomba upite kwa kila mganga nyumbani kwake ukampe taarifa za safari, na nyote mfike nyumbani kwangu. Baada ya hapo tutamfuata Ntando. Naamini kwa nguvu ya sote atakubali, ila akikataa tutakwenda kwa kulazimisha. Kwa nguvu ya kaka Mshindo, na mimi tutafanikiwa.
Sawa. Yaani nakuelewa sana mkuu. Hakuna jambo ambalo unaweza ukaongea mimi nikapinga. Kwa hiyo mimi sina kipingamizi. Ukiamua lile nachukua, ukiamua hili nachukua.
Kibangule, nakuomba kuwa makini. Hizi taarifa usimfikishie Zakayo, maana Zakayo mimi namjua, ana kamdomo kamdomo. Kuwa makini.
Tabibu Vaito. Salome. Jamani. Huyu si Salome huyu? Na tulishazika muda mrefu. Inakuwaje? Dada Nyaso. Huyu si ndo mdogo wako Salome huyu?
Bwana Jobo, ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Bwana Vaito. Huyu ndugu alikuwa amewekwa msukule. Kwa hiyo mimi nimefanya utaratibu wa kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida ili aweze kuishi kama sisi tunavyofurahia maisha. Maana hakuwa amekufa, bali alikuwa ameshikiliwa na wachawi.
Kaka Vaito, asante sana.
Tunashukuru sana. Aise, kwa kweli unajua kusikiliza vilio vya wananchi. Nakushukuru sana kaka. Lakini kaka, samahani. Hapo unaponiona mguu huu nimetoka kwako. Nina matatizo makubwa sana kakaangu. Mdogo wangu yuko nyumbani nimemwacha. Ana matatizo makubwa sana. Ana dalili zote za kuchanganyikiwa kakaangu. Nimekuja kwako, nataka ukanisaidie. Naomba urudishe akili ya mdogo wangu tafadhali. Wewe ndio msaada pekee uliyebaki. Nakuomba kakaangu.
Sawa Bwana Jobo, mimi ni kiumbe wenu, nitumieni muwezavyo. Kama Mungu alivyomtuma mwanaye wa pekee ili aweze kuusaidia ulimwengu, ndivyo hivyo hivyo mimi nimetumwa kuja kusaidia hivi vijiji vyetu. Kwa hiyo mna haki ya kuomba msaada kwangu na nikawapa. Nyaso, mchukue ndugu yako, ukifika nyumbani umuogeshe vizuri kabisa. Alafu mimi naenda huku kumsaidia huyu. Nikirudi baadaye njoo uchukue dawa ambayo itatumika kumuogesha pamoja na kumnywesha ili aweze kupata nguvu za kuongea.
Asante sana Vaito. Na vipi kuhusu malipo yako?
Sasa malipo yameingilianeje hapa? Mimi ni ndugu yenu, nipo tayari kufa kwa ajili ya nyinyi, kama vile mwana wa pekee wa Mungu Yesu Kristu alivyokufa msalabani kwa ajili ya wanadamu, ndivyo hivyo hivyo mimi nina uwezo wa kufa kwa ajili ya nyinyi wanakijiji wenzangu. Kwa hiyo wewe kitu chochote ambacho utajaliwa, hata kama ni tuchumvi twa kulambia lambia mboga, si unaelewa Nyaso? Pia msichoke kuniombea, maana maadui ni wengi. Mnaweza kwenda.
Asante sana.
Bwana Jobo, twende nyumbani kwenu ukanionyeshe matatizo ya ndugu yako nikamsaidie.
Salha, tunza hizo nyaraka nilizokupatia, maana ni muhimu sana kwako na usizipoteze.
Usijali, nitazitunza. Asante sana, nakushukuru.
Haya, sawa, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Ah, naona leo una ugeni.
Ndiyo, yule ni mwanasheria wa hii familia. Kwa hiyo nikaona vyema nimuite ili aweze kuja kutuunganisha kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi mimi na Muina ni mke na mume. Kuna baadhi ya mashahidi waliwepo hapa wakasimamia pande zote mbili, na hao mashahidi wameshaondoka.
Ah. Kibinu munusoni ziravera. Vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe ni wifi yangu.
Ndiyo, mimi ni wifi yako, tena wifi yako halali kabisa.
Kuna watu wanapenda, wengine wanadumbukia, wanaoga mazima. Hongera yako dada. Lakini nisiwe mwongeaji sana. Hapa kilichonileta ni kitu kimoja. Nimekuja kumpatia Muina dawa.
Dawa?
Ndiyo.
Wewe kama nani?
Mimi kama nani? Mimi ni dadake na Muina, kwani hunijui? Au siku zote unaniona kama yani kibonzo huko mtaani au ninavyokuwa? Kwani ni mara yako ya kwanza kuniona?
Dadake yupi huyo? Mbona Muina hajasema kama ana ndugu? Na hizi nyaraka tulizoandikishiana hapa, tumewatafuta mashahidi wa huku huku mjini na hajaandika ndugu hata mmoja.
Usiniletee upumbavu msichana, kaa kwa kutulia. Unapoongea na mimi tuliza kichwa, sawa? Mimi sio chizi. Kwa mimi ni mjinga, nimetoka huko nazunguka, napoteza muda wangu, nashindwa kufanya vitu vya maana, nahangaika kwa sababu ya huyo mbuzi mwenzio, afu unasema kwamba hana ndugu, kwamba hutujui. Wewe usiniletee ushenzi.
Sasa ndo mpaka tupigane tena huko nyumbani kwangu unanipandishia sauti na kunipiga juu?
Wewe unaona hapo nimekupiga. Nitakupiga ambakati nikung'oe meno, uanguke hapo watakukuta marehemu. Sichekeshi mimi. Sawa? Mimi sio Halima mliyekuwa mnamuona mjinga na aletea huruma mara mwanze au mgusi. Mimi sio Halima. Dada, nitakuharibu sura, huyo muina atakuangalia mara mbili akuelewi. Sawa? Aya, shika dawa mpatie.
Siwezi kupokea hayo majani yako ya ajabu ajabu. Unataka nimuue mume wangu eh? Bila shaka Halima ndo amekutuma.
Kwa hiyo sisi ni wauaji. Sisi umetuona tunafanana na Israeli mtoa roho, si ndio? Wewe msichana wewe unayependa unaingia mazima. Hivi wewe ni wa karne gani kwanza? Mbona una mapenzi ya kishamba? Eh? Eti nimekabidhi hati. Ndugu, utakuja kulia vibaya. Hebu shika bana, sitaki kujielezea. Shika. Shika, utashika ushiki? Nitakuongeza mbakati. Shika. Shika! Pumbavu. Ha! Sura kaa mbuzi. Sasa hiyo dawa usipompa utajua makande ni chakula au ni kiungo cha mboga. Warurutwe.
Mwalimu.
Wewe unatoka wapi?
Nimetoka kumuonyesha huyo kijana mashamba kwa ajili ya kulima mwalimu.
Sura mbili amekuja nyumbani kwangu. Ameniambia kwamba umepigwa na kitu kizito baada ya kwenda kutoa msukule kwenye nyumba ya watu. Hizi taarifa ni za kweli?
Mwalimu, mimi kabisa nipigwe mwalimu, mimi kweli? Jamani walimwengu, hivi kwa nini walimwengu wabaya? Mwalimu, walimwengu ni wabaya ujue. Sasa huyu sura mbili pamoja na kwamba alilaaniwa, haja tabia zake za upumbavu za kuanza umbea umbea. Yaani kakuletea umbea wa uongo kabisa mwalimu.
Hujajibu swali, hizo taarifa ni za kweli?
Hapana, sio za kweli.
Unatokea wapi?
Kama nilivyokuambia mwalimu wangu, nimetoka namuonyesha huyu bwana mashamba kwa ajili ya kulima, alafu nikawa na chuma chuma na tudawa kidogo.
Kumuonesha mtu kulima shamba pamoja na usinga, si ndio?
Mwalimu, si nakumbuka uliniambia kwamba mimi nina maadui wengi. Sasa huo usinga nimebeba kwa ajili ya kujilinda. Lakini sema mwalimu, unanipenda.
Lakini kaka Ntandu, mimi na matatizo.
Kaka, mimi sikulipi. Au niamini?
Kwani kuna
Mwalimu, kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huku. Ila tu unatakiwa kuzingatia yale ambayo nimekwambia. Si unajua kwamba mwalimu wako anakupenda sana?
Sawa mwalimu, nenda.
Basi uwe na siku njema.
We bwana wewe. Hivi kwa nini huwezi kuona haka? Unaona haka kakumezea mate haka. Nikakutunzia siri. Kwa nini unakuwa na kamdomo? Kamdomo wako katakubonza. Nitashindwa kumsaidia ndugu yako usiwe na mdomo mrefu kama sungula au nirudi?
Usirudi.
Ah, nirudi?
Usirudi tafadhali.
Haya, twende huku mbwa wewe. Kamwite Mwandola.
Nyinyi mbona mpo hapa na hamjavalia mavazi yenu ya kiganga? Kulikoni?
Sisi tumekuja hapa kwa jambo moja tu. Unaongozana sisi kwenda mjini au wewe unabaki hapa hapa?
Mbona mnafanya maamuzi ya haraka hivyo? Lilikuwa ni jambo la kukaa na kuzungumza na kuweza kuteua baadhi ya waganga wakaenda mjini. Nyinyi mbona mmechukua maamuzi kama haya?
Sisi tumeongea na Kamshindo. Kama wewe hutaji kwenda mjini, basi yeye sisi atatuongoza. Tutafika, tutamleta pacha na tano hapa kijijini. Kwa sababu tunakuona kila siku tukiongea na wewe utuelewi. Na kila siku unazungumzia jambo moja tu. Tumekuwa kama watoto sasa. Kama vifaranga tu vya kuku na mama yao. Utanyonya leo, utanyonya kesho, utanyonya leo, utanyonya kesho. Mpaka wanakuwa na kujitegemea. Huu mchezo sisi tumeushtukia.
Ina maana Mshindo yupo pamoja na nyinyi katika hii safari?
Aswa ukikataa wewe, yeye atuongoza.
Naona hili swala tumeshalizungumzia sana. Kama mtu akuelewa kwa muda wote huu, utakuwa umeshaelewa. Nadhani hatuna haja ya kuweza kutumia silaha zetu za jadi kwa jambo tu la safari. Itakuwa sio vizuri.
Makaniki, kwa hiyo wewe unanitishia, si ndio?
Tano. Makaniki hakutishi. Ila kama kiongozi unapaswa utambue majukumu yako.
Sawa, mimi nimewaelewa. Tutaongozana kwa pamoja mpaka huko mjini, lakini itatakiwa nibebe vifaa vyangu vya tiba.
Nibebe dira picha yangu pamoja na mafuta ya kiganja, ili tukifika mjini kazi iwe rahisi, tuweze kumpata pachake na Tanu na kurejea naye hapa kijijini.
Mimi naona tusichelewe, na hilo ni jambo dogo kabisa. Ingia ndani, chukua vifaa, tuongozane, safari ianze.
Na waganga wengine walipaswa wawe hapa. Nibla alitakiwa alijue hili, Akwada alitakiwa awepo hapa pia, Zakayo. Hili limekaaje?
Mtando, sisi sote tunatuona hapa tumeungana na waganga wote tumewaona. Mimi nafikiri kama Nibla anapigania sana pacha yake na Tanu aje kijijini, na tukienda tukifanikiwa katika hilo, na mimi watafurahi hao wote. Naomba tungeenda tu kuliko kuwasumbua waganga wengine.
Na vipi kuhusu kijana wangu Vaito? Naye tunaongozana naye kwenda mjini?
Kuhusu kijana wako Vaito, nadhani unamtambua. Ni mtu ambaye anapenda kuchukua sheria mkononi. Anachukua maamuzi bila kutushirikisha sisi waganga wenzie. Huyo tukienda naye mjini atakuwa ni mtu wa kuuaua watu. Na kingine kuhusu Zakayo. Zakayo ni mtu mwenye kamdomo. Pia na yeye hatutoenda naye mjini. Maana sisi tulioko hapa wote tunajitosheleza.
Kasongo, na kuona meno 32 yote yapo nje. Na hii ni mara yako ya kwanza kwenda mjini. Umefurahia eh? Unapenda eh? Kasongo.
Mbona wewe?
Safari ya mjini sio safari lele mama, maana hatujui kwamba tunaenda leo au tutarudi kesho. Nyinyi mmejipangaje katika hilo?
Mkuu, kuhusu hilo usiwe na wasiwasi, maana tumeuza mashamba yetu, kwa tuna pesa ya kutosha.